Tumsifu Yesu Kristo, watu wa Mungu aliye hai. Karibuni sana mahali hapa tuweze kuendelea na kipindi chetu hiki kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Kinaletwa nami Mwalimu Petro. Ninaomba uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako ili tuweze kusoma kwa pamoja neno la Mungu, lakini pia upate nafasi ya kuiandika pembeni kwenye daftari yako kila mistari itakayokuwa inakugusa moyo wako pindi tunaposoma neno. Maana unapoona umeguswa na mstari wa Biblia unaposoma, jua mahala hapo ndipo ambapo Mungu anaongea na wewe kwa wakati huu. Naomba tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku nyingine na wakati mwingine ambao unatukutanisha watoto wako kwa ajili ya kulisoma neno lako kwa njia ya sauti. Tunaomba Roho Mtakatifu katusimamie ili tupate kusoma na kulielewa katika sifa na utukufu wa Mungu. Naomba Roho wa Mungu achilie mwanga, uachilie nuru ndani yetu ili kila mmoja akalielewe neno lako sawasawa na mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi, ambapo siku ya leo tutaenda kusoma ile sura ya 5 na ile sura ya 6, ambapo katika sura ya 5 ya kitabu hichi cha Walawi tutaenda kujifunza juu ya mifano mbalimbali ya sadaka ya dhambi. Lakini pia katika sura hii ya 5 tutaangalia juu ya sadaka ya hatia. Ila pia katika sura ile ya 6 ya kitabu cha Mambo ya Walawi tutaenda kujifunza juu ya kawaida nyingine za ibada kwa ajili ya makuhani. Tutaangalia juu ya sadaka ya kuteketezwa, tutaangalia juu ya matoleo ya unga, tutaangalia pia juu ya sadaka kwa ajili ya dhambi. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane na Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 5. Na mtu awa yeyote akifanya dhambi, kwa kuwa ameisikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Au kama mtu akigusa kitu kilicho najisi, kama ni mzoga wa mnyama wa nyikani aliye najisi, au kama ni mzoga wa mnyama wa mfugo aliye najisi, au kama ni mzoga wa mdudu aliye najisi, naye jambo hilo linamfichamania, akapata kuwa najisi, ndipo atakapochukua uovu wake. Au kama akiugusa uchafu wa binadamu, uchafu uwao wote ambao kwa huo amepata unajisi, na jambo hilo linamfichamania, hapo apatapo kulijua, ndipo atakapokuwa na hatia. Au kama mtu akijiapisha kwa kutamka haraka kwa midomo yake kutenda uovu au kutenda mema, neno lolote mtu atakalolitamka kwa kiapo pasipo kufikiri, na neno hilo likamfichamania, hapo atakapolijua, ndipo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo. Kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia katika mambo hayo mojawapo, ndipo atakapoliungama jambo hilo alilolikosa. Naye atamletea Bwana sadaka yake ya hatia kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, mwana-kondoo wa kike au mbuzi mke kutoka katika kundi lake, kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake. Lakini asipomweza mwana-kondoo, ndipo atakapomletea Bwana hua wawili au makinda mawili ya njiwa, kuwa ni sadaka yake ya hatia ya jambo hilo alilolikosa, mmoja wa hao ndege kwa sadaka ya dhambi, na wa pili kwa sadaka ya kuteketezwa. Naye atawaleta kwa kuhani atakayemsongeza kwanza yule wa sadaka ya dhambi, naye atamkongonyoa kichwa shingoni mwake, lakini asimpasue vipande viwili. Kisha baadhi ya damu ya hiyo sadaka ya dhambi atainyunyiza katika ubavu wa madhabahu, na damu iliyosalia itachuruzishwa hapo chini ya madhabahu; ni sadaka ya dhambi. Kisha huyo ndege wa pili atamsongeza kuwa sadaka ya kuteketezwa sawasawa na sheria, na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi yake aliyoifanya, naye atasamehewa. Lakini asipowaweza hua wawili au makinda wawili ya njiwa, ndipo hapo atakapoleta matoleo yake kwa ajili ya neno hilo alilolikosa, sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba kuwa sadaka yake ya dhambi. Asitie mafuta juu yake, wala ubani usitiwe juu yake, maana ni sadaka ya dhambi. Naye atamletea kuhani, na kuhani atatoa konzi yake ya huo unga kwa ukumbusho wake, na kuuteketeza juu ya madhabahu, juu ya sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Ni sadaka ya dhambi. Na huyo kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya dhambi yake, ambayo katika mambo hayo mojawapo amefanya dhambi, naye atasamehewa. Na unga uliosalia utakuwa wa kuhani, kama hiyo sadaka ya unga ilivyokuwa. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awa yeyote akiasi na kufanya dhambi, naye hakukusudia katika mambo matakatifu ya Bwana, ndipo atakapomletea Bwana sadaka yake ya hatia, kondoo mume mkamilifu katika kundi lake, sawasawa na hesabu utakayomwandikia katika shekeli za fedha, kwa shekeli ya mahali patakatifu, kuwa sadaka ya hatia. Naye atalipa kwa ajili ya hilo alilolikosa katika kitu kile kitakatifu. Kisha ataongeza na sehemu ya tano na kumpa kuhani, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake kwa huyo kondoo mume wa sadaka ya hatia, naye atasamehewa. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. Naye ataleta kondoo mume wa kundi lake mkamilifu, sawasawa na hesabu utakayomwandikia kuwa sadaka ya hatia, amsongeze kwa huyo kuhani. Na kuhani atamfanyia upatanisho kwa ajili ya jambo hilo alilolikosa pasipo kukusudia, asilijue, naye atasamehewa. Ni sadaka ya hatia, hakika yake ni mwenye hatia mbele za Bwana. Mlango wa 6. Bwana akanena na Musa na kumwambia, mtu awa yeyote akifanya dhambi na kuasi juu ya Bwana, akamdanganya mwenziwe katika jambo la amana au la mapatano au la kunyang'anya au kumwonea mwenziwe au kuzumbua kitu kilichopotea na kutenda la uongo juu yake na kuapa kwa uongo, katika mambo hayo yote mojawapo atakalolitenda mtu na kufanya dhambi kwalo, ndipo itakapokuwa akiwa amefanya dhambi na kupata hatia, atarudisha hicho alichokipata kwa kunyang'anya, au kile alichokipata kwa kuonea, au ile amana aliyowekewa, au kile kitu kilichopotea alichokizumbua yeye, au kitu chochote ambacho amekiapia uongo, atakirudisha hata kwa utimilifu wake. Kisha ataongeza na sehemu ya tano zaidi juu yake, naye atampa huyo mwenyewe siku hiyo ambayo atakapohukumiwa kuwa mwenye hatia. Kisha ataleta sadaka yake ya hatia kwa Bwana, ni kondoo mume wa katika kundi lake mkamilifu, sawasawa na hesabu utakayomwandikia kuwa sadaka ya hatia, na kumpa kuhani. Na huyo kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana, naye atasamehewa katika jambo lolote alilolifanya, hata akapata kuwa mwenye hatia kwalo. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, mwagize Haruni na wanawe, uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake. Naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake. Naye Atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Na amri ya hiyo sadaka ya unga ni hii: wana wa Haruni wataisongeza mbele za Bwana, mbele ya madhabahu. Naye atatoa konzi yake katika huo unga, katika huo unga mwembamba wa sadaka ya unga, na katika mafuta yake, na ubani wote ulio juu ya sadaka ya unga. Kisha atauteketeza juu ya madhabahu kuwa harufu ya kupendeza, kuwa ukumbusho wake kwa Bwana. Na unga uliosalia Haruni na wanawe wataula, utaliwa pasipo kutiwa chachu katika mahali patakatifu, katika ua wa hema ya kukutania ndipo atakapoula. Hautaokwa na chachu. Nimewapa kuwa sehemu yao katika matoleo yangu yasongezwayo kwa njia ya moto. Ni kitu kitakatifu sana, kama hiyo sadaka ya dhambi na kama hiyo sadaka ya hatia. Kila mwanamume miongoni mwa wana wa Haruni atakula katika huo, kuwa ni haki yao milele katika vizazi vyenu, katika matoleo ya Bwana yasongezwayo kwa njia ya moto. Mtu awa yeyote atakayevigusa atakuwa ni mtakatifu. Bwana akanena na Musa na kumwambia, matoleo ya Haruni na wanawe watakayomtolea Bwana katika siku atakayotiwa mafuta ni haya: sehemu ya 10 ya efa ya unga mwembamba kuwa sadaka ya unga daima, nusu yake asubuhi na nusu yake jioni. Utaandaliwa kaangoni pamoja na mafuta. Ukisha kuloama utauleta ndani, utasongeza hiyo sadaka ya unga vipande vilivyookwa, iwe harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na huyo kuhani aliyetiwa mafuta badala yake katika hao wanawe ataisongeza. Itateketezwa kabisa kwa Bwana kwa amri ya milele. Tena kila sadaka ya unga ya kuhani itateketezwa kabisa, isiliwe. Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, amri ya hiyo sadaka ya dhambi ni hii: mahali hapo pachinjwapo sadaka ya kuteketezwa ndipo itakapochinjwa sadaka ya dhambi mbele za Bwana, ni takatifu sana. Huyo kuhani atakayeisongeza kwa ajili ya dhambi ndiye atakayeila; italiwa katika mahali patakatifu, katika ua wa hema ya kukutania. Kila kitu kitakachoigusa nyama ya sadaka hiyo kitakuwa kitakatifu. Tena itakapomwagika damu yake yoyote katika nguo yoyote, utaifua nguo hiyo iliyomwagiwa katika mahali patakatifu. Lakini hicho chombo cha udongo ambacho hiyo nyama ilipikwa ndani yake kitavunjwa, na kama ikipikwa katika chombo cha shaba kitasuguliwa na kuoshwa kwa maji. Kila mwanamume miongoni mwa makuhani atakula katika hiyo, ni takatifu sana. Wala haitaliwa sadaka ya dhambi yoyote ambayo damu yake yoyote ililetwa ndani ya hema ya kukutania ili kufanya upatanisho katika mahali patakatifu. Itachomwa moto.